Kwa mujibu wa taarifa niliyotoa mara ya mwisho mwezi Juni, kulikuwa na jumla ya kampuni 15 zilizoonyesha jitihada za kujaribu kutoa huduma za tiketi mtandao. Ila kwa uchambuzi uliofanyika mpaka sasa hivi, kampuni zilizoonyesha uelekeo wa kukamilisha mahitaji ni kampuni 9 za tiketi mtandao. Kampuni 2 zimeonyesha zina changamoto kubwa na zimepewa muda wa matazamio kama nilivyotaja siku 7, ili kama wana uwezo basi wataingia kwenye kinyang'anyiro na wenyewe wakamilishe utaratibu, watapewa nao kibali. Lakini kampuni zilizobakia, manake hapo katika tushafika 11, kampuni hizo 4 zimeonekana hazina kabisa utaratibu wa kuweza kukamilisha. Kwa hiyo zenyewe hazipo kabisa kwenye orodha yetu kwa sasa. Hatuna tatizo na wamiliki wa mabasi, tumeshafanya mazungumzo nao na changamoto walizokuwa nazo zimeshatambulika katika utaratibu wetu. Kwa hiyo kwa sasa hakuna kikwazo na tumeshamalizana nao. Kwa kifupi, sisi LATRA tunatoa vibali kama nilivyosema awali kwa mifumo au kampuni zinazotoa huduma ya tiketi mtandao. Kwa hiyo huu muda tuliotoa mfupi kuisha, muda wa juu kabisa ni siku 14, labda tuseme nusu mwezi. Huu muda utakapoisha, tutatangaza wale ambao tayari tumeshawapa vibali na wasafirishaji hawataruhusiwa kuuza tiketi zao. Hapa namaanisha sasa wamiliki wa mabasi hawataruhusiwa kuuza tiketi zao kupitia mifumo ambayo haijapewa kibali. Kwa hiyo tutawashauri watumie hawa ambao tayari wameshakamilisha, na kwa bahati nzuri kama mlivyowataja wapo wa kutosha na hawa ni wana uwezo wa kuhudumia mabasi mengi zaidi. Na wengi ambao wameonyesha hizo changamoto ni wale ambao unakuta mtu anahudumia kampuni moja yenye mabasi machache sana. Ni ile mifumo ambayo midogo ambayo kwa kweli kwenye kukamilisha taratibu za kisheria kidogo wanakuwa wana changamoto ya uwezo.